Kuathirika kwa Moses Kuria kwenye mabadiliko katika baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais William Ruto hakujafanyika kwa mshangao. Kwanza, mienendo ya Waziri Kuria yameonekana na wengi kama ambayo haijaambatana na hadhi ya waziri. Kuria katika siku za hivi majuzi amekuwa akikosolewa kwa kile ambacho kimeonekana kuwa mbinu yake ya kiburi wakati wa kushughulikia gharama ya juu ya maisha nchini. Mfano ni jinsi alivyojibu ghadhabu za umma kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta.
Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako.
Kwa mtindo wake, Kuria alionya zaidi umma kuhusu nyakati ngumu zinazokuja.
Mwezi ujao kutakuwa na baridi ile inaitwa winter. Watanunua mafuta mingi waweke. Mimi niwadanganye tu, niwaambie kwangu Gatundu kuna mafuta. Mimi sina kisima.
Matamshi ya Kuria yalikasirisha sana Wakenya, hasa kwa kutumia lugha ambayo ilidhihirisha kiburi na kutojali. Ni lugha na mtazamo wa kiburi ambao haujawashtua wananchi na wengine serikalini tu, bali pia naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alimtaka Kuria kutuliza boli. Sio umma pekee, vyombo vya habari pia havikusazwa na Kuria mara kwa mara, huku wengine wakioji kwa nini hajachukuliwa hatua za kinidhamu na mwajiri wake.
Nimalize nyinyi watu wa media kusema Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani.
Kuria aliendelea kukashifu vyombo vya habari licha ya amri ya mahakama kuu kumzuia kutoa taarifa dhidi ya vyombo vya habari. Hapo awali alizua utata kufuatia matamshi yake dhidi ya duka linalomilikiwa na raia wa Uchina wakati duka hilo likiuza bidhaa zake kwa bei nafuu. Aidha, Kuria alipuuzwa na mwakilishi wa biashara wa Marekani wakati wa ziara yake ya hivi majuzi nchini. Kuhamishwa kwa Waziri Kuria kunajiri wiki chache baada ya kuachwa kwa njia ya ajabu kwenye ziara muhimu za biashara katika mataifa ya kigeni na Rais Ruto. Kuria akisalia ameegemea kazi za ndani ambazo alijitolea kwa hali na mali. Licha ya mabadiliko, Kuria ameshikilia kuwa ameongezewa majukumu muhimu kutokana na kuwa mchapakazi. Mabadiliko hayo yalikuwa yaanze kutekelezwa mara moja kulingana na amri ya rais, ila Waziri Kuria ameendelea na shughuli za uwaziri kama kawaida. Hii leo akifanya uzinduzi wa kituo cha kibiashara katika kaunti ya Garissa.
Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuandikia. I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you.
Hali ya sintofahamu iligubika muhula wa Waziri Moses Kuria katika Wizara ya Biashara na Viwanda anapohama wizara hiyo na kuingia ile ya utumishi kwa umma. Maoni yamegawanyika kuhusu iwapo hatua hiyo ni faida au hasara kwake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.